Bwana, karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports, mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, iko taarifa ambayo sio rasmi ila ni za ndani kweli kweli. Data Sports tumezikamata, lakini sisi tukaona tumfuate Dominic Salamba atupe ufafanuzi. Je, haya mambo yamekaaje, na ikitokea kweli nini hasa ambacho kitakuwa kizuri kwa mashabiki, kwa wadau wa soka, lakini pia kwa timu husika ambazo zinahusishwa moja kwa moja kwenye huu mchakato. Mohamed Dewji ni bosi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana anafanya mchakato wa kutazama namna ambavyo anaweza kuongeza nguvu kama si kuwekeza kwa marefari, yaani kampuni yake Metri bwana iweze kuwa main sponsors wa marefari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Swala hili vipi kwenye nchi nyingine? Je, mambo haya yapo ama hayapo? Endelea kuwa nasi sako kwa bako selele, matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, na ufafanuzi mzuri mno kutoka kwake Dominic Salamba. Ufafanuzi huu pia unapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa, wanasafirisha mara tatu mzigo wako ndani ya wiki moja, lakini kama itoshi bwana, gharama zake ni nafuu, yani kitonga mseleleko. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuweka booking yako mapema, mzigo wako safiri kwa wakati. Sio unasafirisha mizigo na kampuni haieleweki, mzigo unafika haujui bwana, huu mzigo una rangi gani, box hili ni kweli ndio limefungia mzigo wangu? Usalama pia unakuwa mdogo mno, lakini Jaba vyote hivyo vinakuwa kwa 100%. Dominic Salamba, kwa vizuri bro bana, unamshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo au lalamiki?
Mimi niko vizuri kabisa. Niko vizuri kabisa. Uzima upo. Kabisa kabisa.
Bwana, ziko taarifa za ndani kweli kweli tumezinyaka, sio rasmi, lakini tukaona kabla hazijawa taarifa kubwa tupate ufafanuzi wake. Inasemekana tajiri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kampuni yake Metre wako tayari kujitoa ili kudhamini marefari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Jambo hili limekaaje, yani kwenye mpira wa miguu?
Nafikiri sio kitu cha ajabu, ila kwa sababu sisi ni watu ambao tuna dunia yetu katika tasnia ya mpira, tuna tamaduni zetu, tuna mambo yetu ambayo wakati mwingine yanakuwa ni kinyume na dunia inavyohitaji.
Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa sababu duniani kote, kwanza ukiangalia marefari hii inakuwa ni nasema ni entity ambayo inajitegemea.
Yes.
Yaani panakuwa pana bodi ya ligi, lakini nao wanakuwa ni chombo ambacho kinajitegemea, ambacho kinakuwa kinaweza kutengeneza fedha zake zenyewe, kinaweza kulipa mishahara yake yenyewe na kuajiri watumishi wake ambao watakuwa wanafanya kazi kwa uadilifu na kuweza kutoa adhabu.
Ndio. Yes. Yenyewe. Ndio.
Kwa hiyo hiyo pesa inayopatikana marefa au chama cha marefari hawawezi kuwa wanashamba labda la michikichi au matikiti au wakawa na wanadaladala. Hapana, kinachofanyika wanakuwa wanapata sponsorship kutoka katika makampuni mbalimbali ambayo yanakuja yanawekeza, na wao wanakuwa na brand, aidha wakati wengine hata kuwavalisha na vitu vingine, ndio wanaweza kujiendesha.
Yes. Yeah.
Na wakati mwingine inasaidia kuwafanya kwanza waweze kuwa na nguvu, waweze kuwa na maamuzi, lakini pia kufanya kazi yao kwa ufanisi, tofauti ambavyo ukiangalia katika nchi yetu marefari ni kama vile wanategemea, yaani hawana kipato ambacho kinaeleweka.
Yes. Yeah.
Yenyewe bodi ya ligi ukiangalia bado haina nguvu kubwa kiuchumi. Kwa hiyo shirikisho la soka ndio lina nguvu, kwa maana TFF ya kuweza kurani hizi entity nyingine hizi, kwa maana kwamba bodi ya ligi na waamuzi.
Ndio.
Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kwamba kipato kinakuwa kiko tofauti na mambo mengine yanaweza kutokea.
Waamuzi. Yeah.
Kwa hiyo binafsi nafikiri ni taarifa ambayo ni njema na inaweza kwenda kuleta fursa kubwa ya kuweza kutanua wigo, lakini pia kwenda kuongeza ufanisi, kwa maana tena waamuzi watakuwa na nguvu ya kuweza kujiendesha kwa maana ya kipato. Kwa binafsi ikitokea itakuwa ni miongoni mwa jambo jema, lakini kwa sababu tayari tumekuwa ni watu ambao tuna mitazamo ambayo wakati mwingine dunia haihitaji.
Yes.
Mtu atakaposikia kampuni ya Mohamed Dewji, atakaposikia kampuni sio ya GSM, tayari tunaleta vitu ambavyo kimsingi haviwezi kutusaidia, na wakati mwingine tunakuwa tunachelewa kukua.
Yeah. Yes. Na hapo pia kuna swali langu dogo sana kwa sababu ilishawahi kutokea pia GSM aliingia makubaliano yeye na shirikisho la mpira wa miguu, na kuna wakati hadi shirikisho lilitoka hadharani kusema kwamba mkataba wa GSM na shirikisho la mpira wa miguu tumeingia kwa makubaliano binafsi, haitakiwi mtu yoyote kuhoji, lakini baadaye ikaleta shida. Baadhi ya viongozi, wanachama, wadau ambao walijitokeza hadharani kwa kusema wao ni mashabiki wa Simba hawawezi kukubaliana na hiki kitu, na tuliona pia Simba walishindwa kuvaa ile nemba mdhamini. Mwisho wa siku mdhamini akaondoka GSM kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unafikiri kuna utofauti kati ya hiki ambacho kimejitokeza kwa GSM na hiki ambacho tunakitarajia kukiona?
Ambacho wewe umeisema kina lengo zuri, lakini kama vile kwetu kuna ukakasi wa haya mambo.
Ni cha msingi nilichokwambia kwamba hata ukiangalia udhamini wa GSM haukuwa na shida yoyote.
Yes.
Lakini ndio haya ninavyokuambia kwamba sisi tumekuwa na soka ambalo tumeruhusu kila mtu kuweza kusema chochote.
Yes.
Lakini pia tunakosa kuwa na meno wakati mwingine ya kuweza kusimamia maamuzi yenye tija kwa kuhofia pengine hisia au minong'ono ya watu.
Yeah. Ndio.
Kwa wakati mwingine unapokuwa kiongozi lazima uhakikishe kwamba unasimamia ili mambo yaende kwa mustakabali wa maslahi mapana ya watu.
Ndio.
Kinaweza katokea tu mtu ko akaanzisha tu zogo lake tu mwenyewe. Bwana, GSM anadhamini timu 15, timu ngapi? Basi inaenda inakuwa ni ajenda na watu wanakuwa na uoga, wanaingia kwenye maamuzi ambayo kwenye pressure ya kutoa maamuzi ambayo wakati mwingine yanakuwa sio sahihi. Mimi ninachoamini kwamba mpira lazima uendeshwe.
Sio sahihi, okay.
Yaani lazima whether iwe ni SportPesa, iwe si ni kampuni gani, iwe ni kampuni zote ambazo nifahamu, si Meridian, si NBC, si nani. Hao hizi zote kampuni zinaendeshwa na watu.
Yes.
Na watu hawakosi kuweza kuwa na timu na mapenzi ya timu fulani. Lakini kinachofika pale inakuja ni kampuni kufanya kazi kwa maslahi waliokubaliana na pande mbili, aidha kati ya shirikisho au kati ya bodi ya ligi au chama cha waamuzi na kampuni husika katika malengo na katika task au katika condition ambazo wanakuwa wamewekeana kwamba roles ni easy, ni easy na easy.
Yes. Yeah. Yeah.
Wewe mwenye mkataba utafanya haya, mimi ninayetoa pesa nitafanya kitu hiki kwa maslahi ya kuweza kukuza mpira.
Ndio.
Sasa tukichukua ukaanza kusema mbona huyu mwenyekiti wake au mkurugenzi wa bodi ni wa timu fulani, huyu wa timu fulani, hakuna.
Yes.
Hata hao wanaosikia Umbro, kwa hao si kuna Fila, kuna Adidas na wengine wengi. Hao wote ni watu ambao wana mapenzi na timu, lakini lazima tuweze kutofautisha kati ya profession na nini na mashabiki na ushabiki wa mtu mmoja mmoja.
Yeah. Ndio.
Sasa sisi kwetu imekuwa ni tofauti. Yaani mtu ukionekana huko Simba huko Yanga ni dhambi. Ukionekana unaizungumzia Yanga au Simba ni dhambi. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira ambayo wakati mwingine hayatusaidii. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ifike hatua mamlaka husika ziweze kusimamia weledi.
Okay.
Sawa? Hawa watoto wanaoongea hawatoi hata shilingi 10 na ndio baadaye wanakuja tena kwanza kuzungumza kwamba hawa waamuzi hawana pesa.
Yes.
Unaona? Ndio wanakopa, unaona?
Waamuzi wanakopwa.
Wanazungumza. Shirikisho likijitahidi kutafuta mianya kutengeneza pesa, unampangia tena.
Ndio.
Yaani wewe hutoi pesa.
Yeah.
Yaani wewe hutoi pesa, hutoi chochote kitu. Yeye anapopambana kutumia watu wake wa masoko, kutumia sources zake mbalimbali, kutumia kujitangaza, akipata mdhamini unaambia wewe tumtaki. Sasa maana yake nini? Kwa nafikiri ifike hatua tuachane na hizi habari ambazo kimsingi hazina tija. Lazima watu waweze kubali kwamba duniani kote lazima uweze kutofautisha kati ya professional za watu na mapenzi.
Yes.
Na mapenzi hayawezi kuondoka. Yaani atakuwa ni Simba, atakuwa ni Yanga. Lakini tunachoangalia sisi hatujamfuata kwa usimba wake, hatujamfuata kwa uyanga wake, tumefuata kwenye kile ambacho tumekubaliana kwa mustakabali wa mpira wetu.
Yeah. Yes.
Lakini pia mpira wa nchi sio Simba na Yanga tu. Timu zipo 10 na ngapi?
Very sure.
16.
Ndio.
Hizi timu 14 mnaziangaliaje? Unaona? Zipo timu 16.
Yeah.
Unaona? Na wakati mwingine ni kasumba ambayo haina mantiki yote. Leo hii ukiangalia kwa mfano Azam anadhamini kwenye ligi, sawa?
Yes.
Lakini mbona anafanya vizuri tu? Anafanya vizuri tu, anafanya vizuri kabisa, hana shida yoyote, timu yake inacheza, haijachukua ubingwa kwa sababu havina uhusiano.
Ndio.
Yaani Azam FC haina uhusiano na mkataba ambao Azam kama media imeingia na shirikisho, ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Lakini ingawaje watu wa kwenye Azam wanaweza kawa na timu, anaweza kawa ni Simba, anaweza kawa ni Azam, anaweza kawa ni Yanga, timu nyingine, lakini ile ni kampuni.
Yes.
Kwa hiyo tujifunze kwenye hiko kitu. Hao tunaozungumzia si Meridian, tunaozungumzia SportPesa, tunazungumzia nani, bado na watu wake wanaweza kuwa na timu, lakini mwisho wa siku tunachokiangalia sisi tunaangalia uwajibikaji wao na makubaliano ya msingi ambayo yanapimika, na ikitokea siku hajafanyika watu wanaweza kuhoji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ifike hatua tufungue milango. Hata kama leo Dewji akaamua kudhamini ligi, acha adhamini as long as ana miti matakwa na standard za mpira wetu, anaweza kutoa fedha ambayo itakwenda kusaidia timu ziweze kujiendesha.
Yes.
Ikitokea GSM anadhamini, acha adhamini. Unaona? Mimi nafikiri tukifika huko ndio itakuwa ni njia sahihi, lakini tukianza mambo kwamba kampuni ya fulani yeye ni Simba, haiwezi kutusaidia.
Yeah. Bana, ufafanuzi umepata na umepata kuelewa vizuri kutoka kwake Dominic Salamba. Maswali yalikuwa mengi, ni kwa namna gani sasa bosi kutoka katika klabu kubwa hawekeze kwa waamuzi hapa, kama vile kuna namna ambavyo wanataka wajitengenezee ufalme wao, Simba itakuwa inabebwa kila mechi. Hapana, ni utaratibu wa kawaida mno, Dominic Salamba amesema. Lakini pia tunafahamu nchi nyingi mambo haya ndivyo yanavyoendeshwa, lakini Tanzania na sisi tuna mpira wetu ama dunia yetu ya soka tumejimegea, ndio kitu ambacho kinatutafuna. Na huku umepata kusikia namna Dominic Salamba anavyotuambia tutachelewa kweli kweli kufika kule ambako tunakuhitaji kwa kufika kwa nyakati sahihi, la sivyo tubadilishe mitazamo yetu. Mimi ni kwa kumalizia, Salamba, nini hasa unahisi kikifanyika labda tunaweza kubadilisha hizi mindset na mwisho wa siku labda tukayapokea haya ili tufikie kule tunapopataka, kwa sababu tunauchelewesha mpira wetu?
Jambo moja kubwa ni waliopewa dhamana ya kuongoza hizi taasisi kusimamia weledi na sheria na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa miongozo ambayo imetengenezwa, kwa mujibu ambayo wa kanuni na sheria ambazo ziko chini ya FIFA.
Okay. Yes. Okay.
Yaani tukifikia hatua hiyo, haya mambo yatakoma, kwa sababu watu wengi ambao wanaanzishaga hizi chokochoko ni watu ambao hawana lolote.
Yeah.
Yaani kwa maana kwamba hawana msaada wote, wanapata tu bahati ya kuweza kuzungumza, kupata marriage kubwa, au wanatumia ushawishi wao vibaya.
Ndio. Yes.
Lakini nafikiri ifike hatua mamlaka za mpira, kwa maana shirikisho liko pale kisheria, linafuata sheria za CAF na FIFA, wao watu wamechaguliwa kwa sheria na kuna miongozo ambayo inawafanya waweze kuongoza.
Yes. Ndio.
Kuna namna ya kuweza kutathmini, kufanya evaluation ya hizi kampuni kabla haujaingia nazo mikataba. Wao wameseti standard zao, wameseti yani vipaumbele vyao ni vipi, wana bajeti zao, waangalie hayo.
Yeah.
Hayo mengine tukiendelea kuyashikilia yatatuchelewesha na hatuwezi kufika. Haya mambo ya kubalance balance ndio changamoto tunakutana nayo kubwa sana, na kutaka kutumia busara kwenye kila jambo, sio wakati, kila kitu ni busara, busara, busara.
Okay. Kwenye kila jambo. Ndio.
Sheria isimame kwamba hii ni ligi, mwenye ligi ni shirikisho la soka, ndio mwenye timu na ndio mwenye ligi yake. Anayetaka aingie, asiyetaka akae pembeni.
Okay.
Unaona, tukifikia hapo watu watajifunza.
Ni kweli.
Lakini mtu akikaa tu kidogo akisema mimi najitoa, mnakaa mnatoa sheria, mnakwenda kwenye busara, hatuwezi kufika.
Bana, Dominic Salamba ametamatisha kwa kusema usipende amani wakati wa vita utakufa mapema. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nimeelewa. Sijajua kwa upande wako umeelewa vipi, lakini wacha nikwambie tu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sio mwingi wa chuki kama nitakosa kuelewa namna ambavyo tunaweza kufaidika na Jamvika na Salamba. Tuko naye Mfalme wa Maokoto. Unafikiri ni sawa nikiondoka bila kupata neno lolote kuhusiana na Jamvika na Salamba? Hakika naamini comments zitakuwa nyingi na zote zitakuwa shutuma juu yangu. Ngoja tumalize. Tunamalizaje?
Nafikiri kubwa tu kwa watu wetu wa nguvu, yaani kazi ya kubeti sio kazi rahisi, ni kazi ngumu ambayo unaweza ukatathmini toka umeanza mpaka saa hizi ni mara ngapi umefanikiwa kuweza kuvuna hata 300,000.
Very sure. Umefanikiwa. Hatari.
Kwa hiyo usipoangalia unaweza kukuta kwamba unatumia gharama kubwa kucheza kuliko ambacho unakusanya.
Okay.
Ndio maana sisi tukakaa tukaona hapana, ifike hatua tutumie uwezo wetu, tutumie rasilimali zetu, tutumie teknolojia iliyopo kuwafanya watu walau kuweza kuwapunguzia machungu. Ndio tukawaletea Jamvika na Salamba ili tuweze kuwa ni kama ni washauri wenu katika kuhakikisha kwamba unapata kilichokuwa bora.
Yes.
Tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Okay.
Tunakutengenezea odds, tunakutengenezea odds nyingi, tunakupatia option nzuri ambazo wewe unakuwa na nafasi ya kuweza kuchagua kati ya mechi nyingi ambazo tumekuwekea. Tunakutengenezea mpaka odds 1000, wewe utakwenda kuchagua za kwako, kwa sababu wewe hauna muda wa kuweza kupitia mechi zote, hauna muda wa kupitia ligi zote, hauna muda wa kupitia takwimu zote na rekodi zote.
Yes.
Sisi muda huu tunao, tupo hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia na kuendelea kuingia katika kazi yetu au katika kurasa zetu, lakini kubwa zaidi ni kucheza kupitia Jamvika na Salamba kwa kupiga nyota 150 nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Baada ya hapo unaweka namba kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku ni shilingi 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, bila kusahau kwamba wale VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utaendelea kufurahia maokoto mazuri kutoka Jamvika na Salamba.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bana, Jamvika na Salamba, usipojipanga utapangwa, hivyo ndivyo nakwambia. Sasa wewe endelea kusema tutaona tutaona. Alungile kadiona kadiona yeye nyumbani kwetu tunasema. Waila lika masalam.